Maneno yako hayatatoka moyoni mwangu, nitayazingatia. Baba, babangu. Babangu. Baba.
Mdogo.
Naenda wapi mimi baba? Baba, naenda wapi mimi?
Mdogo. Shemu. Mdogo. Shemu. Mdogo. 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 Shemeji yangu, nilikuwa nakupenda shemeji yangu. Shemeji.
Nyamboi mpenzi wangu, jikaze mama, ni mipango ya Mungu tu. Jikaze mpenzi wangu.
Babangu.
Jikaze mama, jikaze, najua inauma. Jikaze mpenzi wangu.
Wanafamilia, kuna kitu nataka niwaambie na niwaeleze leo. Marehemu mdogo wangu Sereka, kabla ya mauti kumpata, nilikuwa namdai eneo lile la mlima, mashamba na hii nyumba. Baada ya kumkopesha fedha na ng'ombe ambazo alikwenda kumuolea mama yake na Nyamboi, hakuwahi kunilipa. Na kila nilipokuwa najaribu kumwambia, ilikuwa ni vita. Nilimpenda sana mdogo wangu, sana. Kwa hiyo mwanaye huyu Nyamboi nitampa nafasi ya kukaa hapa mpaka hapo atakapoolewa, na baada ya kuolewa atanipisha kwenye nyumba yangu, na mimi na familia yangu nitaendelea kuishi hapa. Na hii natoa onyo kwa wote mlioko hapa, jambo hili sihitaji liingiliwe na mtu yeyote. Najua mmenielewa, Nashukuru sana kwa kunisikiliza. Asanteni.
Nyamboi, naamini utanyanyapaliwa kutokana na jinsi yako, kwani bado watu wanaamini mtoto wa kike hastahili kurithi mali, na kwa kigezo cha ataolewa na mume na mali zitapotea. Lakini wanasahau kuwa mtoto wa kike ndiye anaingiza mali nyumbani na wa kiume anatoa. Huo ni mfumo dume tunaotakiwa kukimbia kama korona. Mwanangu Nyamboi, asilimia kubwa nyumba iliyoendelea utakuta mtoto wa kike ameshiriki, lakini maskini wala hathaminiwi. Hivyo usimpe ndugu yoyote barua hii, bali mpe mchumba wako, na mali zote ni zako. Lakini tambua, unatakiwa kutumia hekima, busara, ukimya na nidhamu. Kingine, utakapopewa usiuze, bali fanye iwe rasilimali ya kukusaidia baadaye.
Lione lichawi likubwa, kahaba, jamvi la wageni, kanda mbili za chooni. Sitaki kukuona hapa tena, nasema ondoka. Leteni vitu vyake mpate atoke. Leta begi lake.
Toka.
Mwanangu Nyamboi, ukiwa una furaha sana usitoe jibu, na ukiwa una hasira sana usitoe jibu. Kumbuka, penye mafanikio ndipo penye maudhi na maumivu. Pia usikatishwe tamaa na aliyekata tamaa. Utaambulia majuto, aibu na kusema ningejua, na hata aliyekukatisha tamaa atakucheka. Huu ni wakati wako wa sala, toba na achana na kiwewe, kwani matumaini yanakuja. Ukijiamini na kujipa ujasiri, hii mitihani tumeumbiwa sisi, usivunjike moyo. Inuka, futa machozi, simama, tabasamu, kisha songa mbele,
Hebu nyanyuka utoke na mabegi yako. Nyanyuka.
Wacha.
Dada, si uende, begi limekuwa zito. Nenda, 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 nenda.
Kuanzia leo hapa ni kituo cha polisi. Ukikanyaga hapa lazima uwe na shida.
Nenda basi. Jamani. Hadi nataka kuanguka. Kuna dada mchawi nini?
ili wanaokudhulumu, kunyanyasa kwa hali ulionayo, uwaoneshe kwa wewe ni nani.